Mwandishi wa habari wa Tanzania Erick Kabendera anayekabiliwa na kesi ya kuhujumu uchumi alifikishwa mahakamani tena leo jijini Dar es Salaam na kesi yake kuahirishwa hadi wiki ijayo, huku upande wa mashtaka ukieleza kuwa bado upelelezi haujakamilika. Wakili wa serikali Wankyo Simon ameieleza mahakama kuwa bado kuna sehemu ya upelelezi inaendelea kufanyiwa kazi, hivyo kuomba mahakama kupanga siku nyingine ya kutaja kesi hiyo. Hata hivyo, wakili upande wa utetezi wakiongozwa na Jebra Kambole wameiomba mahakama kueleza upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi ili shauri lianze kusikilizwa, lakini pia ukawasilisha hoja ya kuomba mahakama kueleza jeshi la magereza kumruhusu Kabendera kwenda hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo kutokana na mguu wake wa kulia kupata maumivu ya mfupa wa paja na hata kushindwa kufanya kazi vizuri, lakini nyakati za usiku pia amekuwa akipata shida ya kupumua. Hadi sasa bado hajafanyiwa vipimo mahususi kujua anasumbuliwa na nini. Hakimu Augustine Luzile amesema Jumatano ijayo atatoa uamuzi kuhusu hoja hiyo, kwa kuwa siku ya Ijumaa Kabendera atakutana na daktari wa magereza na endapo hatakuwa amefanyiwa vipimo basi mahakama itatoa maelekezo mengine. Kabendera aliingia mahakamani hapo leo huku akiwa anachechemea.